Anaitwa Mwanamvua. Huyu ni mganga wa kutibu watu kwa kutumia dawa asili, lakini sio mchawi. Mimi amezungumza kwa uwazi kabisa. Unajua watu hawaelewi hivi vitu, ndio maana inabidi niwape ufafanuzi. Huyu mtu sio mchawi, sio mchawi.
Sawa.
Ndio maana namwamini Mungu.
Na ndio maana nimewaambia waganga wote, hata mimi zamani nilikuwa nasema labda mganga ni mchawi.
Nimemwombea sala ya toba hapa, baada ya kumwombea sala ya toba na hata mama huyu hapa, huyu mama alikuwa anasumbuliwa na kikohozi, nimemwombea pia naye kashapona. Huyu
Huyu mama ni mgeni tu kaja, si ndio amekuambia amekusikieni huko
yeye hana ujuzi. Huyu ni mgeni wake tu, yeye hana ujuzi.
na yeye lakini anavyo vitu kama hivyo.
Mwenye ujuzi ni huyu, naye anavyo vitu kama hivi.
Harika utamwija.
Ah, bwana hujaniambia.
Jamani,
Tupige picha hapa mpaka mnanijua.
Ngoja niwashe vyombo
Amina.
Mungu atampa neema hadi siku
itakubali kuwaka.
Pigeni nyefu na mimi.
zinazonajua. Njoo mama tupige picha.
Hebu acha tupige picha.
Njoo tupige picha.
Haya, bigani.
Tulikuwa hapa.
Jamaa, mimi naendelea kuwapa elimu. Anasema hivi, mganga hana uwezo wa kujiponya, inabidi atafute waganga wengine.
Eh.
Ndio maana nikamuombea. Kaa hapa dada.
Kwa hiyo yeye anakuja kuchukua
Tupige picha hapa.
Bibi uje kanisani sasa.
Yaani tukipona.
Kwani mimi hapa nilipo siko kanisani?
Ah.
Nipo kanisani, lazima sio lazima niingie ndani ya kanisa.
Haja.
Niko kanisani maana tayari
Asante. Na hapa nimemwombea sala ya toba, muulize yeye mwenyewe.
Hebu ishani huko.
Anaitwa nani bibi?
Yaani
Mwambie mimi
Bibi asante
Kasema anaitwa Mwanamvua.
nimesamehewa dhambi zangu zote.
Mwanamvua.
Anaitwa Mwanamvua.
Anaitwa Mwanamvua.
Amesamehewa dhambi zake zote. Na haki ya Yesu iko juu yako.
Amina.
Atakulinda na kukutunza. Hutokutwa na magonjwa tena yanayokusumbua maisha yako yote. Tangu sasa wewe ni mali ya Yesu. Atakuhifadhi, atakuepusha na mabaya yote. Haya mambo mengine yote Roho Mtakatifu ataendelea kukufunulia.
kweli.
Atakufadhili, atakuelekeza, atakupa hata chanzo kingine cha mapato ambacho kina faida, kinachokufanya ujisikie vizuri, unafanya kazi yako vizuri. Hizi habari za mikoba wala hazikutishi, kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Sawa? Mungu anakuwazia mema.
Mi najua mtu mbaya ni mchawi.
Mungu anakuwazia mema. Mtu
Mwana.
Mchawi anayeumiza wenzake ndio
mbaya ni mchawi.
Isikukumia nemito nazo.
mbaya. Mimi ninasaidia watu maana nawatibu.
Ekano ubewitiwe muje mwanzenyu.
Anasaidia watu, ni kweli.
Wewe kama mtu anaumwa, wewe umeniombea, si nimepona?
Kwa hiyo umepona.
Sasa ina maana ni mganga hata wewe. Hata wewe ni mganga.
Asante sana jamani, jamani,
Kila mtu ana njia yake ya uganga. Kwa hiyo watu wote hatuwezi tukatibu na majani.
niwashukuru, ila unatupete twingi.
Hmm?
Hizi pete zinamaanisha nini bibi yangu?
Mbona wewe umevaa saa inamaanisha nini?
Muda ni urembo, ila hii moja mimi ya mke wangu hii.
Ni urembo mimi. Mimi ni urembo.
Hii ya mke wangu moja, alafu hii ni urembo.
Wewe hiyo ni ya mkeo. Wewe ni urembo.
Kwa hiyo hizi ni za urembo. Si nigawie moja sasa, wewe ni mrembo sana.
Mimi nilikuwa mrembo, hata picha zangu nikikuonyesha utashangaa.
Jamani, rafiki yangu. Nigawie moja na hizi zote nigawie moja.
Mpe moja bwana. Mpe moja.
Mpe tu zawadi.
Hapana, hapana, siwezi na ngojee nitamwandaa zawadi.
Utaniandalia zawadi? Safi sana. Mungu akubariki. Nitakuja kuchukua.
Wewe si mganga mwenzangu, nitakuandalia zawadi.
Sawa, Mungu akubariki.
Wacha sasa tuchukue foto moja.
Tuchukue picha moja.
Ah, tayari nishapiga.
Zishachukuliwa nyingi, haina haja. Yule kule hatujapiga picha.
Wote tayari.
Wote walikuwepo.
Huyu nani dokta?
Huyu
Msaidizi wangu huyo.
Ah, yeye hajapiga.
msaidizi wa mama.